Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya vilabu 10 ambavyo vimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo CAF wameweza kuvitangaza vilabu 10 kwa sasa kwa mwaka 2023. Na habari njema ni kwamba kuna klabu kubwa ya nchini Tanzania imeweza kuingia katika vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Taarifa ikufikie ni kwamba shirikisho hili limeweza kuangalia takwimu za jinsi ambavyo timu zimeweza kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau michuano ya ndani, yani katika ligi husika. Kwa hiyo shirikisho hili limeweza kuangalia takwimu na jinsi ambavyo timu ambazo ziliweza kuingiza pointi nyingi ndizo ambazo zimeweza kuingia katika top 10 ya timu bora 10 kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu yako, embu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe unaishabikia klabu gani hapa barani Afrika. Embu shuka kadhihirishe kwamba unaipenda klabu yako. Tukienda kuanzia kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni klabu ya soka ya Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri. Al Ahly ndiye bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Bingwa huyu bado anakamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Wydad Casablanca, timu kutokea nchini Morocco. Tunafahamu Morocco ni miongoni mwa taifa ambalo lina nguvu katika soka, na Wydad wanakamata nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika ni Esperance de Tunis, miongoni mwa klabu kubwa kutokea katika nchi ya Tunisia. Bwana hawa Esperance wanakamata nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika ni Raja Casablanca, mpinzani wa Wydad Casablanca pale kutokea Morocco. Raja Casablanca wanakamata nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo waliperform michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na michuano ya ndani ya ligi kuu ya kule kwao. Lakini nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns kutokea South Africa ama Afrika Kusini, miongoni mwa klabu kubwa, klabu ambayo kwa upande mwingine imefanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad, klabu kutokea Algeria. Tunafahamu Algeria ni miongoni mwa taifa ambalo lina timu ngumu sana. CR Belouizdad ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa sambamba na michuano mikubwa ya pale nchini kwao Algeria. Kwa CR Belouizdad wapo katika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya saba inakamatwa na wamba wenyewe kutokea Afrika ya Mashariki, Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo Simba tunafahamu ni miongoni mwa taifa ambalo Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inatokea nchini Tanzania na imefanya poa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutoka kufanya kwao vizuri, Simba wameweza kujikusanyia pointi ambazo zimeifanya klabu hii kukamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika, na Simba Sports Club ni klabu namba 1 kwa sasa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo Simba wapo nafasi ya saba barani Afrika. Nafasi ya nane ni Atletico Petro de Luanda, klabu kutokea nchini Angola. Nafasi ya tisa ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri, ambapo tunafahamu Pyramids ni miongoni mwa klabu tajiri sana hapa barani Afrika, na klabu hii ndiyo iliyomsajili mwamba Fiston Kalala Mayele kutokea Young Africa. Nafasi ya 10 ni Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri. Hivyo ndivyo vilabu 10 kwa sasa bora barani Afrika. Kwa upande wa Simba akikamata nafasi ya saba, huku watani wao wa jadi Yanga Sports Club wapo katika top 20, yani wapo katika 20 bora, ila Yanga kunako vilabu 20 bora barani Afrika wapo katika nafasi ya 17, ila vilabu 10 barani Afrika ameweza kuingia Simba yeye mwenyewe akiwa katika nafasi ya saba. Shuka eneo la comment kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi za Simba kukamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika umezipokea vipi? Drop eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.